Ehe, Mwanafyale, nilikuwa nataka nikwambie hivi, unajua fika mimi ndo dalali mkubwa kuliko wewe, si ndio? Eh? Sasa huyo mteja ambaye nilomleta Mwanafyale katika kwa kiwanja ambacho wewe ulichonionyesha nacho hicho, huyo mteja ana milioni 10. Umesikia Mwanafyale? Mimi ndo dalali mkubwa, wewe utakuwa uwe nyuma yangu mimi. Nilikwambia kabisa iko kiwanja Mwanafyale, nilikwambia iko kiwanja ni thamani yake milioni 10. Umeelewa? Sasa wewe utachukua milioni 4, mimi nitachukua milioni 6. Mwanafyale, usio na wasiwasi. Kinachotakiwa tumpeleke mteja na akaendelee kufanya kila kitu. Eh, Mwanafyale. Kwa sababu unafahamu fika kwamba mimi ndio nilomtafuta mteja na mwenye kiwanja nimemtafuta mimi. Kwa hiyo wewe Mwanafyale usijali hata kidogo. Wewe cha kufanya mwenye kiwanja, mimi nitakupa milioni 4 tu na kutosha Mwanafyale, mimi nitachukua milioni 6. Mwanafyale. Ataleta lini hela? Kwanza eti bro, leo tarehe ngapi?
14.
Mwanafyale, leo tarehe 14. Kwa hiyo kama leo tarehe 14, basi tuna tarehe 16, tuna siku zote hapa mpaka atapofikisha mwafaka wa kuleta huo muamala. Na muamala najua ataufanya moja kwa moja kupitia yule mwenyekiti yule yule wake wa kijiji kile kile cha Mkuranga. Kwa hiyo tarehe ngapi? Jumatatu. Hivi tarehe 30 inakuwa nini blaza?
Jumatatu ijayo.
Kumbe tarehe 30 inakuwa Jumatatu. Sasa Mwanafyale wewe fanya juu chini, hiyo tarehe 30 akishaleta hizo pesa, mimi nitakupa milioni 4 Mwanafyale, mimi nitachukua milioni 6. Samahani bro.
Tatizo tuondoke basi.
Twende wapi?
Hebu baki pala.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu leo tarehe ngapi? Ufala mwenyewe uzoea. Wewe vipi wewe bro?
Hebu baki pala mwanangu.
Mwanafyale.